Kwa hiyo siku hiyo tulikuwa tunaenda kuperform pale Dar Live na bendi yetu hiyo. Ni kipindi ambacho kulikuwa kuna nyimbo za zamani ambao pale Dar Live wana kipindi ambacho siku za weekend wanapigaga nyimbo za wasanii wa zamani, bendi mbalimbali zinakuwa zinaenda. Wakati mwingine hata bendi za taarabu wanaenda pale. Sasa siku hiyo si ndo tulikuwa tumeenda hapo kuperform. Ilikuwa usiku. Nikiwa pale watu wakaimba imba, wasanii wengine, sisi tukawa tunaitikia. Ikafika zamu yangu ya kuimba, nikawa nimeimba nyimbo za wasanii maarufu sana. Kwa nilivyokuwa naimba watu walikuwa wanashangilia, na wengi wao pale walikuwa ni wanaume. Kuna wengine wakati naimba walikuja mpaka kunitunza pale, wananipa pesa pale jukwaani. Kuna wengine walikuwa wanakuja wanataka kunishusha kwenye jukwaa, wanapanda pale juu ili kunishusha kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa naimba na kucheza. Sasa nilivyomaliza kuimba, ikatokea kuna mtu akawa ameniita ambaye ni kiongozi wa bendi, lakini alikuwa amekaa upande wa kule kwa mashabiki. Kwa sasa mimi nikakosea ile sheria ya kurudi nyuma ya pazia, maana msanii ukimaliza kuperform unaingia ndani ya jukwaa kule, ndio unabadilisha mavazi unatokea huko. Sasa mimi nikashuka pale kwenye zile ngazi, nikaenda upande wa mashabiki kwa ajili ya kumfuata yule kiongozi wangu wa bendi ambaye alikuwa ameniita. Nilipofika pale, sasa kuwa kuna wanaume wengi walevi, watu mbalimbali. Kwa hiyo nikajikuta pale wanaume wamenizunguka, wakaanza kunivuta. Oh, wewe mrembo, umeimba vizuri, njoo huku, njoo huku. Kwa hiyo nikiwa ninavyojaribu kujitoa wakanizunguka, wakanivuta. Yaani kiasi kwamba hata nguo nilizokuwa nimevaa hizi blouse zikachanika chanika. Basi nikaa nimebaki tu na ni walevi. Kila mtu anavuta, anasema huyu anataka huyu kwangu, kwangu, yani kama ile hali ya kunigombania. Basi nikaa nimejaribu, ule kiongozi wangu wa bendi alikuwa ananiangalia tu kimasiara kabisa, yani hata asijali kwamba kuna hali ya udhalilishaji ambayo inafanyiwa pale. Ndio kwanza anasema hapa hapa anayefika dau. Anayefika dau. Mimi kama kuna mtu mwenye pesa aje, mwenye pesa nyingi ataondoka naye. Yani mimi nikajisikia vibaya, nikajisikia aibu kwa sababu nguo yangu imeshachanwa. Ina maana nimebaki tu na nguo ambayo nilikuwa nimevaa jeans. Na ile jeans kwa vile ilikuwa imenitight na ndio ilisababisha mpaka ikashindwa. Kuna maana kama ingekuwa nimevaa nguo nyepesi hata hiyo wangevuta wangechana. Yaani nikajisikia kudhalilika sana. Basi ndio wakatokea wakaka wale ndio mabouncer wakaja pale wakajaribu kuwasogeza sogeza, na mimi pale nikiwa najilazimisha kutoka. Nikarudi tena kujukwaani. Kitu ambacho ikawafanya watu wote waliokuwa huku wanione vizuri zaidi nikiwa nimesha zile blouse yangu imesha chana chana. Basi nikaingia kule nyuma ya jukwaa. Yaani nilijisikia aibu, nilijisikia maumivu, nikajisikia vibaya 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 mno. Yaani nimetoka hapo roho inaniuma, hata ile pesa niliyokuwa nimepewa ilikuwa ni 200,000 tu. Sasa nikafika nyumbani nimeishika ile 200,000 na iangalia hivi, hii 200,000 inalingana na huu udhalilishaji nilioupata. Yaani wamenishika shika wanaume, wamenivuta vuta mpaka wamenichania nguo. Ina maana pale kusingetokea wale mabouncer, ina maana wangenivuta ningedhalilika zaidi. Yaani nilijisikia vibaya sana. Na ukizingatia kipindi hicho nilikuwa nimeshaanza kuingia katika masuala ya ibada na naenda kanisani na kurudi, japokuwa nilikuwa sijaacha kuimba. Basi roho ikaniuma, nikasema hapana. Basi leo itakuwa ndo mwisho wangu wa mimi kuimba jukwaani. Hivi ningekuwa naimba nyimbo za Mungu, naimba kanisani kwenye majukwaa ya semina za Mungu, nani angenivuta na kunidhalilisha? Yaani nafsi yangu iliumia. Niliumia sana. Akaja rafiki yangu mmoja akanikuta nikiwa pale nalia. Akaniambia unalia nini? Ikabidi nimuelezee. Maana hata hapo nilichaniwa tu kipande cha shuka lile la nyuma jukwaa, ndo nikawa nimejifunika lile shuka na narudi nalo nyumbani. Nikamwambia, nikavua lile shuka nikamuonyesha kwamba ni nguo yangu ilikuwa nayo nimevaa imechana chana pale stejini. Kwa najisikia vibaya, nahisi kudhalilika. Yaani naona aibu, nitapita wapi? Nikipita kule Mbagala kama wale popote nitakapita wale waliokuwa wananivuta vuta wakiniona watasemaje? Yaani nikaa najisikia vibaya. Na kuna wengine nilikuwa naona kama wanashuti pale. Akasema ukisikia, ukiona kesho kwenye vyombo vya habari, ukiona Kwenye magazeti ujue ni mimi, yani sijui nitaika wapi sura yangu. Basi akaniambia pole, akanitia moyo. Akanishauri bwana, basi kama vipi tuchague tu njia moja. Yeye alikuwa ameokoka. Akaniambia unajua njia za shetani ndio jinsi zilivyo. Zinakuwa na mafanikio ya muda mfupi na furaha ya muda mfupi, lakini mwisho wa siku lazima udhalilike. Vile unavyodhalilika yeye ndo faida zake. Basi kesho yake ilikuwa hiyo Jumamosi, Jumapili sikuenda, kaenda kanisani. Sikumwambia mchungaji wala mtu yeyote pale kanisani, lakini kila mtu alijua tu kwa sababu sura yangu ilionekana kwamba sina amani. Nilivyorudi nyumbani wakanipigia simu tena, bwana twende show nyingine hii 300,000 hii. Tutakupa 300,000. Nikasema hapana. Mimi sitokuja, najisikia vibaya naumwa. Sema sawa. Kakaa tena wakanipigia, bwana kuna tajiri ametokea, nataka twende tukaimbe kwenye sherehe ya mtoto wake. Mtoto wake anaoa. Kwa hiyo kila mmoja 500,000, twende tukafanye kazi. Nikasema hapana. Wakaniambia wewe tayari umasikini unakuita wewe. Wewe unavyosema hapana, hatutaki kusikia unaomba hela za vocha. Unaomba unakataa kufanya kazi alafu uje uanze kuombaomba hela za vocha, nani atakupa hela vocha? Usinipigie simu au ukanibipu uniambie una salio wakati nakupa dili za kazi unakataa. Tena alikuwa ni kiongozi wa bendi ile. Kama huna nauli tukutumie. Nikamwambia hapana, mimi nimeshaacha hizo kazi. Basi alicheka sana. Akaniambia uache hiyo kazi ya kuimba, wewe utafanya kazi gani? Usifanye hivyo, bendi yetu sisi haina mwanamke, bendi nyingi zinakuwa zina waimbaji wa kike. Au amesha kudanganya uende kwenye bendi nyingine, kumbuka sisi ndo tumekufundisha kazi. Ulikuwa hujui wewe kwenda na biti, sisi ndo tumekufundisha kuimba na biti. Kaambia hapana, mimi nimeamua tu kupumzika. Basi nilivyomwambia hivyo, alivyogundua kwamba niko serious akaanza kunifokea na kunitukana kabisa. Basi mimi nikavumilia matusi yake, nikaamua kukata simu. Akaanza kutuma message za matusi yani. Kaambia utakwama tu utarudi. Mimi nikaziangalia zile message nikaziacha. Kwa hiyo kila siku kazi yao ni kutuma tu zile message, wananipigia siwapokelei, wanatuma message za kunitukana. Kama kwani sisi tulikuambia uende ushuke, wewe sheria ya stage si unajua, si ulishuka mwenyewe kwenye stage. Unajua kabisa msanii haruhusiwi kushuka kwenye stage. Labda ungekuwa wa kiume. Sasa wewe msanii wa kike unashukaje kwenye stage usiku kama ule? Ulitaka mwenyewe kudhalilika. Basi rafiki yangu akanishauri, bwana tubadilishe line. Kama umeamua kuachana na hivyo vitu, tuanze kwenda kanisani, wewe badilisha line. Basi nikawa sina kitambulisho. Kwa hiyo yule rafiki yangu akanisajilia kile kitambulisho. Kwa hiyo katika akiba yangu baada ya hapo nilikuwa na kama 700,000. Kwa hiyo nikawa nimeamua sasa ile 700,000 ile nianze kufanya biashara ili niachane kabisa na zile habari za kwenda kuperform. Kweli rafiki yangu aliniongoza vizuri, akaniambia ufanye biashara, toe sadaka, fungu la 10 kwa kanisani ambapo tulikuwa tunaenda kwenye kanisa hilo. Siku hiyo nikiwa nimelala nikaa nimeota ndoto kwamba amekuja mtu kama malaika, yani mtu amevaa nguo nyeupe, amekuja na vitabu vitatu. Na mimi nikiwa nimevaa nguo nyeupe. Yule mtu amekuja na vile vitabu vitatu. Kitabu kimoja ni cha njano, kingine ni Biblia na kingine ni cheupe hakijaandikwa chochote.
Biblia ilikuwa na rangi gani?
Ni Biblia kabisa, yani ilikuwa imeandikwa Bible na nimefungua, ni Biblia tu kama katika muonekano wake.
Hiyo wengine cha njano na cheupe
Ile cha njano na cheupe kilikuwa kimeandikwa nyimbo, so tenzi ni nyimbo za rohoni. Nyimbo za rohoni.
vyote hivyo viwili.
Hicho kimoja cha njano. Lakini kile cheupe kilikuwa hakijaandikwa kitu chochote. Kwa hiyo nikawa nimekabidhiwa vile vitabu, nikaambiwa bwana tunakukabidhi hivi vitabu. Yule mtu ananiambia kwa kitabu hiki utavitumia katika maisha yako yote. Ukiviacha hivi vitabu utapata changamoto nyingi. Sasa nikawa nauliza vitabu hivi ni vya nini? Nikaambia hii najua ni Biblia. Kama mimi kusoma Biblia siwezi, kwa sababu mimi nikisoma Biblia muda mrefu, yani siwezi kusoma Biblia kwa muda mrefu.
Kipindi hicho nilikuwa siwezi, nilikuwa nikisoma tu, nisome vipande kadhaa, soma sura gani basi. So nianze kufungua muda mrefu nilikuwa hiyo siwezi. Kwa sababu issue ya kusoma kwangu ishaharibiwa tangu nikiwa mdogo, wakati nasoma shule. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kusoma muda, hata mimi vitabu kwa muda mrefu siwezi kusoma. Nasoma, naona najiona kama uchovu, naacha naendelea na mambo mengine. Nilikuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo nikamwambia mimi siwezi, akaniambia utaweza kwa sababu hautaweza wewe mwenyewe. Acha kazi zako zote, acha kila kitu, shika vitabu hivi uvifanyie kazi. Nikapewa na peni. Sasa ile peni kila nikifanya hivi haiandiki. Basi nikaona yule mtu anaondoka. Akaondoka, anafika mbele kidogo akarudi akaniambia, nimesahau kukuambia kuhusu maombi. Unatakiwa kuwa mtu wa maombi sana na mtu wa kusali sana. Wengi watategemea maombi yako. Nikamwangalia, nimeshtuka usingizini. Nikaa sijaelewa. Kwa sababu hata hivyo kwenye ndoto kulikuwa kuna baadhi ya vitu alikuwa anavizungumza kama kunifundisha kuhusiana na masuala ya maombi. Nimetafakari ile ndoto, ilikuwa ni Jumapili ya wiki nyingine baada ya ile. Sasa nikaa nimeenda kanisani. Siku hiyo nilienda kanisani kwa kujilazimisha sana, nikiwa nimechoka mno. Fika pale kanisani kama kawaida naoga na tabia ya kuchelewa. Nilikuwa nafika pale nimechelewa, nikatembea taratibu taratibu, nikasogea nyuma nyuma, mchungaji akanambia umechelewa tena na leo. Basi Bwana Yesu akutie nguvu ili wakati mwingine uwahi. Sema amina. Sasa pale mchungaji akawa anasoma kwenye Biblia, yale maneno aliyokuwa anasoma ndio yale maneno niliyokuwa nasomewa usiku kwenye ndoto. Yaani yale yale, yani mle mle. Basi akaendelea kusoma, nikawa nasikiza, yani ni yale yale kama anarudia tu. Kwa hiyo yeye mchungaji alilifafanua zaidi. Kwa hiyo ndio nikapata ufafanuzi wa yale maneno ambayo niliyaota kwenye ndoto. Sasa baada ya hapo mchungaji akaniambia, akasema, Helen, wewe kila siku unakuja kanisani, wenzako wote wana Biblia, wewe hauna Biblia. Unatakiwa uje kanisani ukiwa na Biblia. Basi akachukua Biblia yake ambaye mchungaji anaitumia na kitabu cha Tenzi za Rohoni kile cha njano akanikabidhi. Basi alivyonikabidhi ndo nikaanza kuvuta picha. Kwenye ndoto nilikabidhiwa kitabu cha njano kimeandikwa Nyimbo za Rohoni pamoja na Biblia na kitabu kingine cheupe. Sasa huyu amenipa Biblia na kitabu cha njano ambacho ni Tenzi za Rohoni. Sasa mbona hivi na maneno aliyokuwa anasema ni yale yale ambayo nimeyaota. Sasa mbona hivi vitu kama vinafanana? Basi mimi nikavipokea vile vitu nikashukuru, nikamwambia asante. Akati anakaa akaendelea kusema. Kitu kingine ambacho mtu unatakiwa uwe nacho, unatakiwa ukazane sana kumwomba Mungu ili kazi zako zote usizifanye kwa akili zako. Mungu akuongoze, Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe akuongoze. Unatakiwa uombe. Kuna vitu ukifanya kwa uzembe, Roho Mtakatifu ataondoka, akuache. Usiruhusu Roho Mtakatifu akuache. Shetani anataka tuwe peke yetu ili aweze kutuumiza, kututenganisha na Mungu. Basi baadaye akasema ambao wale ambao kuna mwingine alikuwa ameokoka tu kawaida. Yaani ili kuokoka kawaida ili watu wamuone tu ameokoka yeye anaenda kanisani. Lakini kuna wengine wameokoka kabisa kiroho, rohoni kabisa. Basi ile ndio ikawa inanichanganya. Akaendelea kuongea, mimi nikajua hapa moja kwa moja, nikahisi kwamba yule mchungaji leo ameamua kunizungumzia mimi. Kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa ndio naenda kanisani na nilikuwa sijakubali yeye kuokoka. Nilikuwa naenda tu kanisani kwa ajili ya kuhudhuria ibada na maombi basi. Kwa ile kuokoka nilikuwa sijaikubali kwamba niokoke, sijui niwe mlokole. Kipindi hicho nilikuwa naamini kwamba walokole wanashinda tu kanisani. Na mimi muda wa kushinda kanisani sina. Lakini ni mtu mmoja ambaye napenda kuangalia movie na nina muda mwingi wa kufanya vitu vingine kuliko kufanya ibada kipindi hicho nilivyokuwa. Basi nikamfuata mchungaji pale mbele. Nikamwambia mchungaji, mimi Naomba kuongea na wewe. Akanambia unataka kuongea na mimi hapa sasa hivi au unataka kuongea na mimi ofisini? Akanipa maiki. Kabla sijamjibu alinipa maiki. Ndio nikaanza kusema pale kwamba bwana, mimi siku nimeota ndoto kwamba napewa kitabu cha Biblia, kitabu cha njano kimeandikwa nyimbo za rohoni, pewa na kitabu cheupe. Alafu nikaambiwa maneno ambayo yale yale mchungaji alikuwa anazungumza hapa. Nikamwambia kiukweli mchungaji, mimi kweli nilikuwa nakuja kanisani lakini sijawahi kusema naokoka. Nilikuwa nakuja tu kuhudhuria kanisani kama watu wa kawaida. Ila leo mimi nataka kuokoka. Basi watu wakashangilia pale nilivyosema maneno yale. Mchungaji pale akaniongoza ile sala ya toba. Tukaendelea na akaniombea, akanambia kile hicho kitabu cheupe ambacho haujapewa mimi ninachokupatia ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mweupe, hana doa lolote, hana dhambi yoyote. Ndio nakupatia sasa hivi. Na Mungu atakuongoza. Basi kwa maombi pale. Aya, yule mchungaji alikuwa kama ni wale watumishi wenye maono. Akanambia wewe ni mwandishi. Karatasi nyeupe utazitumia kurekodi na kuandika kazi zako zote unazozifanya. Hicho ndio hicho kitabu ulichopewa, kumbukumbu zako. Basi muombe sana Mungu akufunulie mengi kupitia ndoto na upate ufafanuzi wa kueleweka wa ndoto zako unazoziota. Basi nikaondoka nyumbani, nimeshikilia ibada ilivyoisha, nikaondoka nyumbani nimeshikilia vitabu vyangu vile nilivyopewa na mchungaji. Nikaenda kuweka pale pale nilipoweka madaftari yangu ya mziki, nyimbo ambazo nimeziandika, maana na nyimbo ambazo ni nyingi sana. Nikaweka hapo na vitabu ambavyo nimeandika story kwa ajili ya filamu ambazo nataka kucheza. Nikaenda kuweka pale pale. Kakia nikitembea nikirudi pale naona mbona hiki kitu nimekiweka sio sehemu sahihi. Natoa nabadilisha naweka hivi. Hapana. Mwisho wa siku nikaona bwana nitenganishe, mbona hivi kama vihusiani. Nikatoa vile nikaviweka chini ya meza, Biblia na kile kitabu changu cha tenzi nikakiweka pale. Basi hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuanza kuomba kweli kweli. Na hiyo siku ndo niliokoka kweli kweli, nikaanza sasa kumtumikia Mungu kweli. Yaani ukiachilia mbali masiara kama mwanzo ile mradi nionekana nimependeza naenda kanisani, hapana. Nikaingia kwenye kikundi cha maombi, nikaanzisha kikundi cha wamama cha maombi. Pale nyumbani kweli wana maombi wengi walikuwa wanakuja kwa ajili ya kufanya maombi. Nikaanza kujifunza kusoma Biblia, nikajifunza mengi kwa moyo, yani kwa kutaka kujua mwenyewe. Yaani kwa msukumo wa ndani kabisa natamani kujifunza. Lakini mwanzo nilikuwa sitaki hata kujifunza, nilikuwa naamini kwamba mambo yale ni sanaa. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa naweza kupanda stage nikaigiza mimi mchungaji naweza. Kwa hiyo nikawa najua yale yote ni sanaa. Basi kadri siku zilivyozidi kwenda niliendelea na biashara yangu ambapo nilikuwa naagiza matunda. Tena nilirudi tena kwenye matunda. Nikawa naendelea kufanya biashara ile ya matunda. Hivyo hivyo mpaka ikafikia siku ambapo pale nilipokuwa nakaa yule mwenye nyumba akaniambia tu kwamba nihame pia. Akasema nyumba yake anataka kuifanyia marekebisho. Tena mimi pamoja na wewe rafiki yangu, maana yake rafiki yangu tulikutana kwenye hiyo nyumba ya kupanga. Tukaambiwa tuhame. Vile vile hataki wanawake ambao hawajaolewa kwenye nyumba yake, kwa sababu mke wake anamsumbua sana kwa ajili yetu sisi. Anahisi kwamba sisi tunakuwa na mahusiano naye sisi, kwa hiyo anataka wale wanawake ambaye yuko anahamia pale na mumewe. Basi tuka usumbufu sisi, na kipindi hicho nikawa napitia pia usumbufu wa mzazi mwenzangu, alikuwa ananifuatilia. Akinikuta sehemu labda anaongea hivi anaanzisha ukorofi na kuniwasha makofi wakati mwingine bila sababu, ananikuta pale anatafuta sababu yoyote tu. Uko hapa watoto umewacha wapi? Mbona uko peke yako? Unafanya umalaya, unaacha watoto, anatafuta sababu ya kukupiga na mesha achana. Basi hiyo ikapelekea mpaka tukapelekana polisi. Kwa sababu hiyo ya kupigana piga, kila akinikuta ananipiga, kila akinikuta ananipiga. Sasa hiyo mimi ikawa inanichosha. Na mimi nguvu ya kupigana naye kuna wakati nilikuwa sina. Nilivyoingia kwenye wokovu, huwezi amini, zile hasira zangu sana zile zilianza kuisha. Na nilikuwa na hasira nyingi mwanzo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda zile hasira mimi zilipungua. Na mimi nikawa najishangaa, hivi huyu amenipiga mimi makofi nimemwangalia tu, hivi kwa nini mimi nimemwangalia tu?
Yaani kuna wakati naona kama niko sahihi kumwacha, lakini kuna wakati naona kama hivi kwa nini ameniona mimi dhaifu, wakati naweza mimi kupambana naye yule. Basi nikampeleka polisi ili mradi kutaka tu ile kuzuia ile kunipiga. Tukaenda pale polisi, kesi ikaongelewa tena, wakawa tayari wameshatuzuia, maana sio mara yetu ya kwanza kwenda polisi. Kwa hiyo ikabidi sasa yule akasema kesi hii ya ugomvi kila siku nyie sisi tumeshawachoka, sasa hivi nyie nendeni mbele. Huko mbele kwa mbele, huko mfike hata mahakamani labda huko ndo suluhisho lenu litapatikana, sisi tumeshawachoka. Kwa hiyo basi pale tukaenda tena Sakshari kule kwa kesi hiyo hiyo. Kwa hiyo wakati kule kuna dawati la wanawake na dawati la masuala ya watoto. Kwa hiyo akaulizwa, wewe unahudumia watoto wako? Akasema hapana. Kwa nini ahudumie watoto wangu? Yeye amewachukua watoto bila idhini yangu, ameamua kuondoka nao mwenyewe, ina maana anajiweza. Kwa hiyo amewachukua watoto yeye mwenyewe. Pale wakati tunaongea, yeye akawa anaulizwa kistaarabu na wale maaskari, anawajibu vibaya, wale maaskari wakasirika, wakamchukua wakamweka ndani. Mimi nikaa nasubiri. Nikasubiri mpaka ndugu zake wakaja, akaanza tena kazi ya kutoa dhamana, sijui kumtolea pesa ili atolewe. Akatolewa, lakini muafaka uliotokea uliopatikana baada ya pale, itakiwa analeta hela kwa ajili ya watoto kila siku, duma kwa ajili ya watoto wake. Ila kisheria yule mkubwa alikuwa ameshatimiza umri wa kuwa naye yeye. Kwa ni huyu mdogo ndo alitakuwa nibaki naye. Hata hivyo alikuwa na vigezo vya kubaki na mtoto pia. Kwa hiyo hali ikaendelea kuwa hivyo, mwisho wa siku ugomvi wetu hata kama baada ya kutoka polisi tukaendelea kugombana. Kwa hiyo mimi ndo nikaamua kwamba niondoke kule katika mazingira yale, ndo nikaja huku ambako huku ni mbali, hawezi kupajua. Nikaamua kubadilisha kabisa mazingira yale, nikasema nianze upya kabisa maisha yangu, ndo nikaja huku. Nikiwa huku mwanzo niliishi katika mazingira magumu sana, maana tulihamia mimi na rafiki yangu. Yaani siku tu ya kutuliwa hamia hapa, tulikuwa na hela, tumelipa nyumba. Yule rafiki yangu akasema nilipie mimi, nitatumiwa pesa na ndugu zangu jioni. Kwa hiyo nisaidie kulipa kodi, nilipie na hela kusafirisha mizigo, ile hela nikitumiwa nakupa wewe, sawa. Mimi nikafanya hivyo nikimwamini rafiki yangu. Nikamlipia kodi, yani nikalipa kodi ya kwake na ya kwangu. Nikalipa hela ya kusafirishia mizigo ya kwake, maana mimi sikuwa na vitu vingi. Tulitumia tu gari moja. Tukafika mpaka huku kwa gharama kubwa sana. Tukiwa huku sasa tunasubiri mtu atumiwe hela, hajatumiwa mpaka kuna kucha. Tumeamka asubuhi ugenini, hatuna ndugu karibu, wala hatumjui jirani wala rafiki yoyote. Mimi ndo nilikuwa na hela nyingi, na shilingi 3000. Mwenzangu hana hata shilingi 100 hana. Mimi nina watoto wangu wawili na mdogo wangu na mimi mwenyewe wanne. Yeye ana watoto wawili ambaye mtoto mmoja wa kwake mwingine wa mdogo wake. Yuko na mdogo wake na yeye pia, na wao wako wanne. Ile familia zote mbili zinategemea shilingi 3000 nilikuwa nayo mimi. Huko mimi nikaa nimeagizia kwamba zile pesa za kwenye biashara nitumiwe ili nije nianzishe biashara huko. Yaani ile kusubiria nitumiwe ile sikutumiwa, hamna mtu wa kunitumia hela, sikutumiwa wala yeye hakutumiwa. Tulitumia ile shilingi 3000 siku hiyo kwa kujibanabana. Siku hiyo ikapita. Tumeamka kesho yake hatuna kitu chochote. Tumekaa tunatafakari itakuwaje. Mimi nikamwambia sisi tumeokoka, tumempokea Yesu. Yesu hawezi kutuacha sisi. Kama aliwapa chakula watu, aliwalisha wale, ile mikate ilikuwa mingi, wakala watu wakasaza. Sisi na sisi Yesu hawezi kutuacha sisi na njaa. Tuendelee kumuomba Mungu. Tukaingia ndani tukiwa na kila mtu na watoto wake, tukajikusanya. Sasa ikabidi tuishi kama familia moja. Tukaishi kama familia moja pale, tukaanza kumuomba Mungu, tukaomba mpaka jioni. Fika saa 12 watoto bado wanaendelea, njaa zimeanza sasa, ndio wanazidi kulia. Kila mtu anahangaika kumbembeleza wa kwake. Walikuwa wanalia wale wadogo wadogo sana, sasa hata hawa wakubwa wakubwa wakaanza nao kulia. Sasa hata wadogo zetu tukawaona kwamba sura fulani hivi za kwamba hawa za kukata tamaa. Mimi nilivyoiona ile hali Nikawaza kichwani mwangu nikasema kwa kukaa humu ndani sitaweza kutatua, kwa sababu nyumba ilikuwa tunakaa mwanzo ilikuwa imezungushiwa ukuta kabisa, yani geti. Yaani ukiwa ndani hamna mtu anaweza kujua kitu gani kinachoendelea humo ndani. Katoka, mimi nikatoka nje. Nikakaa tu nje, kulikuwa kuna frame ambayo bado haijaisha. Mimi nikakaa pale na tafakari. Na huko sasa ilikuwa ni huko chini ndani ndani huko. Hata network huko haishiki. Network yani mpaka uende barabarani, yani maana hata ukipiga simu inazunguka tu na load inarudi pale pale. Mimi nikachoka. Lakini nikiwa nimekaa pale nikaona wanapita wamama wawili. Alikuwa yule mama ni Mama Adija na mama mmoja ambaye ni mke wa mchungaji Komba. Walikuwa wanaongea kuhusiana na masuala ya dini, haya mambo ya Yesu. Wakafika mpaka pale nilipokaa mimi, wakiwa wanabishana kuhusiana mambo ya kwenye Biblia. Wakabishana pale, mimi nikawa nawasikiliza. Nilivyowasikiliza, nikawasikiliza nikajua tatizo wala wanachobishania ni nini. Yaani ni katika neno ni hilo hilo moja, lakini kila mtu amelitafsiri anavyojua yeye. Basi mimi nilichokifanya nikawasha kwenye simu yangu, nilikuwa nimerekodi ufafanuzi mtumishi mmoja aliachia mtandaoni kuhusu neno lile lile. Nikabonyeza pale pale kwa ile sauti ya yule mtumishi, wakaanza kuisikia, wakasimama wote. Wakawa wanasikiliza sasa. Wakasikiliza yule mtumishi anaelezea lile neno. Basi wote wakaelewa. Walivyoelewa ndo tukaanza kusalimiana sasa. Mimi naitwa fulani, mimi naitwa fulani, mimi nakaa nyumba hiyo, mimi nakaa nyumba hiyo. Basi sisi tumehamia huku juzi. Leo tuna siku ya tatu. Nyinyi mmetoka kanisani mnasali wapi? Basi karibu karibu kanisani kwetu, wakaonyesha kanisa lao. Kama umehamia hapa karibu kanisani kwetu. Basi tukajikuta wote tunasali katika aina moja ya kanisa, lakini kwa sehemu ile ilikuwa ni tofauti. Basi wakaniinua pale, hem twende kwanza ukapaone kwangu. Nikaenda kwa yule mmoja, nikapaona kwake na watoto wake, tukaendelea kuongea. Nikaenda kwa yule wa pili, hivyo hivyo, tukamaliza tukasali pale. Huku nyumbani wananitafuta. Lakini yule mama Hadija sikueleza kama sijui nyumbani pale hatujala, sijui masuala ya njaa, sikusema kwa kweli. Lakini yule mama Hadija aliingia ndani, akatoka na ndoo ndogo ikiwa imejaa mchele akanipa. Akaniambia, mtumishi, yani mimi nashukuru sana kukuona. Yani napendaga sana kuona watu ambao wameokoka katika umri kama wako. Wasichana wengi yani wanakuaga sio watu wa kuokoka. Yani uokoke kama katika umri kama wako kwa kweli ni kitu cha ajabu. Nikamwambia basi kwa sababu kwenu nimeshakuja, mimi nawashukuru, twende na mimi kwangu mkaone familia yangu na mimi. Nikiwa nimepewa mchele umejaa kwenye ndoo. Sijajua ni nini, nimeshika ndoo na naona ni nzito, ila nikajua kabisa kwamba kile nilichopewa ni chakula. Basi yule mwenzake alivyoona mwenzie amenipa, akajiona kwamba yeye hajatoa. Akatoka nisubiri, akaondoka. Tukamsubiri pale, akaenda kwake naye akaja na mfuko ukiwa umejaa. Yale alikuwa ni maharage. Alikuwa ni maharage. Akanipa. Yaani kimoyomoyo kabla sijasema kwa wazi nilishukuru, lakini kimoyomoyo nikasema Mungu wangu asante. Yaani Mungu wa ajabu. Yaani njia zako hazichunguziki kabisa. Kweli sikutegemea kama mimi kweli hivi nimeshika au naota. Hivi vitu nimevishika kweli ni chakula mimi mwanangu anaenda kula. Basi nikabeba, akanisaidia kubeba mfuko mmoja mpaka nyumbani pale, tukaingia ndani, tukawakuta kila mtu ameinama. Wanaolia wanalia huku. Sasa huyu wa kwangu mdogo alivyoniona akawa analia anakuja mpaka miguuni. Mama anambia basi nyamaza, njaa inaniuma. Basi yule mama Hadija, njaa inauma. Pole sana mwanangu, mbona njaa unalia, njaa inauma, hujala Dada hajapika. Basi pole sana. Akapiga simu, Hadija, chukua kwa chakula cha kwenye hotpot mletee mtoto ale. Basi tukiwa pale pale tunaendelea kuongea, yule Hadija akaleta kile chakula, wale watu wadogo wadogo wakawa wanakula. Kweli tulivyomaliza pale wakaondoka. Walivyotoka hata geti hawajafunga vizuri. Sisi kila mtu alifanya anachosema. Mimi nilipiga magoti nikimshukuru Mungu, lakini wale wadogo zetu mwingine ni kwamba alikimbilia kuwasha moto.
Na mwingine alikimbilia kuchukua ungo, kuchambua mchele, yani ili mradi ipatikane.